Kia Big Ted akisema wanaume are not being prepared. Lakini kwanza Big Ted mahali popote huko, ambia Deputy President aache kufanya kazi yetu. Juu kila mahali anaendaga anaenda anachekeshana. Mimi ushainiona nikiomba kura? Mimi nishaienda hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu. So kama uko na joke nitumie, mimi ndio represent. Wewe omba kura, wachana na kazi yetu. You know man, let me tell you, ni ukweli we need to be empowered pia. You know, women were created powerful. Ni vile tu kasura ukiangalia unaweza fikiria, why these people, why? Adam hakujua. Adam angejua goli inaenda kuingia. Hakujui. Alikuwa fiti, anazunguka. Hivyo hakuna kitu anasikia, baridi inamgoga lakini hasikii. Hapo akajifanya ameboeka. Mungu akamwambia acha nikuletee kamutu. Akachangamuka, changa. Kwa hiyo furaha ya changamuka matunda. He, kidogo kidogo ako uchi. Kidogo kidogo unafanya nini sijui. Bwana ni huyu ali kidogo kidogo kwa shamba anang'ang'ana na jasho. Na kama mnafikiria ni mchezo, Mugabe alijaribu kutolewa miaka ngapi? Miaka ngapi alijaribu kutolewa? Alafu siku moja tu akaropokea bibi akiwa mlevi kidogo, akamwambia baby, nikitoka wewe ndio utakuwa president kesho yake awi. Kesho yake. In my book on tufuraha tudogo tudogo, unajua tule tufuraha twenye uwezi ambia mtu. Mabachela mnajua kale katabia ushaiba duster ya jirani. Duster ni kitu tu ya ujinga lakini hakuna kitu tamu kama duster ya jirani. Duster ya jirani. Duster ya jirani na maji yako kwa nyumba ni kama zinajuanaga. Ukiekelea hivi hata si lazima usogeshe, inanyonya. Inaita kutoka kwa kona kujeni. Duster ya jirani. Alafu penye inakuwa tamu ni wakati unamsikia hapo nje. Na duster hazikagi kwa hii ploti. Hata wewe unatokea hazikagi. Miana. Duster ulipaguzia maji ya nini ya posho. Ya maharagwe. Eh? Unajua kuna kitu, kuna watu wanatuharibiaga masaa. Ushaijipata unaenda kutuma pesa alafu una confuse digit. Kanaenda kwa mtu mwingine. Alafu unatumiwa na network. Send a letter or a name before 25 seconds. Alafu ni kama huyo mwenye ametumiwa na simu yako anajuana. Badala uguze reply unaguza cancel. Kanaenda. Unaamua acha nimpigie, unampigia unasikia thank you for calling Dego. Dego will pick your call shortly. Did you know that Degwa is a made Kikuyu name meaning hautarudishiwa pesa yako? Well, now that you should know. Dego! Dego! Pesa yako. Hui. Unajua kuna mjinga jana. Acha niwaambie kuna watu nataka tuwaombe. Mjinga tu akatokea jana, niko town. Kuja hapo mastore akaniambia mimi hata naishi hapo Lang'ata, nalipaga 60,000 per month. Hata nimetoka bank nikalipa ya miezi mbili 120. Uko na 100 hapo, nisaidie nichukue hapa kakitu. Sikuongea bado iko imeniudhi. Akaendelea. Juu alifikiria kimya changu ni furaha ya kumsikiza. Akaendelea kuropokwa. Hata kitanda ambayo nilinunua nilipata cheap sana 150,000. Hapo ndio alivunja mgongo. Hapo ndio nilijiuliza, unless ninalala kwa gate, watu wakipita wananiview kama li funeral. Yeah? Ndio aende wakaudhike. Unajua unaweza enda kutembea kwa mtu uone vile anaishi mpaka ukirudi kwako uko na hasira. Shida nani atakalia hii kiti sasa? Hivi kiti gani? Ni kile. Huku niko nani sasa? Ni vizuri kujikubali. Haleluya. Ni vizuri kujikubali. Ukiona, kwa sababu ni vizuri niwavuze. Kuna tutabia ukianza kuona uko nato, jua umezeeka. Ukiwahi jipata umeingia kwa bar, alafu before uitishe kitu yote, unasema uko na jiko. Uko na jiko, ulete hapa. Ujue miaka yako imesonga. Kuna miaka ikifika vitu zinaanza kukua mingi. The list of ailments go high. Unaanza kuumwa na parts ambazo hukuwa ukijua uko nazo, kama hii tendon ya ulimi, kakitu kama. Unaanza kusikia unaumwa na hapo, jua unazeeka. Unaanza kushikwa na ugonjwa mwingine inakuwa kiabu inaitwa guchononeni, kulambwa ini.
Unasikia ni kama ini inalabwa. Eh? Unajua hiyo question nini? Ugonjwa za ujinga ujinga. Si? Jichungeni. Mungu ni Baba. We, nipatie wimbo wangu, nipatie wimbo wangu. Tufanye kitu classic. Chapa hiyo kitu. Bam, bam. Si unaona amejua. Oh! We are back to the 70s, si ndio? If you be my bodyguard, I can be a long lost song. I will call you Betty, Betty, when you call me, call me on. Ooh! Oh, being a being, something honey, wanajaribu kusikiza, hakuna kitu mnasikia, lakini mnajikaza. Onesheni ni kama mnaelewa, na hakuna kitu nashika. Oh, oh. Hakuna kitu nashika. Oh, oh. Hakuna kitu nashika. Oh, oh. Hakuna kitu nashika. If you be my bodyguard, I can be a long lost sound. Woo! I can call you Betty, baby, when you call me no. Put it up.
Hello. I want to tell my friend, you came to Kenya, you are married, and in front of these beautiful ladies. Hiyo ndio kitu tunaita madharau. Hiyo ni madharau. Oh, oh, madharau. Na maisha hupiga watu madharau sana, acheni watu. Ushaongea na mtu akakwambia kesho nakupeleka lunch, na tukiongea biashara, unajifunga kwa sababu unajua mahali anaweza kupeleka. Inafika saa 7 hapigi, saa 8 hapigi, saa 8:30 unaamua kaa baya baya madodo. Unajiweka madodo, ukishamaliza tu hivi. Halo. Si tukutane hapa Carnival tukunywe plata. Seriously, madharau. Ama siku nyingine unajipata hii Wakristo tuko na shida. Unaingia kanisa uko na 1,100. Hii 1,000 umeamua hii itanishuga wiki. Hii 100 ndio sadaka. Kegosho inakushika, kegosho inakushika, inakushika, unapigwa ni roho inakushika. Inafika ni wakati wa sadaka, wewe huyo kwa laini. Unakumbuka Biblia inasema hii mkono isionyeshe hii mkono ni nini imebeba, si ndio? Haya. Unafika hapo mbele, ukienda kutoa ndio unakumbuka, unaona haya ni 1,000. Alafu ukiangalia pastor amekupiga na macho ya tumaini, anakuangalia. Unaona? Sasa inabidi unaweka tu ukismile, lakini kwa roho unaongea na Mungu, unamwambia hapo umenicheka. Hapo umenigoga. Hapo hapo umenigoga, hapana. Yaani sadaka ya sade 10 umechukua sade 1, sawa, haina shida, ni sawa. Bora chunga hizo pesa vizuri. Juu mimi sade zingine 9 sitoi kitu. Oh, sitoi. Tumia vizuri. That brings me to my list of madharau ya sign language. Wakina mama hii mnajua. Shakaa na mrembo mnapiga story anakuambia hiki kimutu sikipedai kigani? Okay, kama uko na uwezo ya kupedua mpaka shingo na ndio uongeze hii. Sio point peke yake. Ndio maana anasema njooni nyote mliolemewa na mazigo. Nanyi tutarudi nazo kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? In my book on things that make men emotional. Ushaenda kwa kinyozi, wazee mnajua hii. Ukinyolewa unakatwa kidogo. Alafu ule mtu baada ya kukuosha anaendea spirit. Anachukua na mwaga mingi kwa mkono. Hapa na kuoga. Ama siku nyingine umekaa na mrembo, viazi zimeletwa, unajitolea, unaamua wacha unachukua viazi unaweka kwa mdomo, hukujua kumbe ni moto. Aki, haukujua. Haukujua. Na unajua you're trying to make an impression, unaona?
Unajaribu hapo kwa sababu huu ni mrembo na ni mara ya kwanza, unaamua acha niimeze. Inachoma ikiteremka pole pole tu, inachoma. Haiendi, haiendi. Inachoma tu. Sasa mrembo anaanza kuona unakuwa emotional, kwa macho kuna chozi linajitengeneza na haianguki, ina hang tu hapo. Sasa mrembo ana shida, oh, na ndio tumeanza hii. Ama unaingia na kibelebele yako unaitisha chakula ambao hujui. Kumbe iko na pilipili mtu yangu huko umejua. Haya ye. Wewe nayo hala. Pilipili inafanyaga vitu mbili. Machozi ndio kitu ya kwanza, and you get an artificial running nose. Sasa mrembo anakuta mkiongea uko nikukarudisha. Wanaume tubebage handkerchief. Waki oye, tubebe. Tubebe, we be emotional. We be emotional. Mungu ni